Morogoro. Kanisa letu linachukua la Askofu Abneri Mguruka, na leo tunafurahi kwa sababu tutajifunza pamoja na watoto, yaani CWI. Na leo tutajifunza mambo mazuri, tunaomba usikilize. Lakini kabla ya kuendelea, tutawakaribisha watoto CWI, chipukizi wa Injili. Naomba tuwasalimie watazamaji.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi watoto wa EAGT Bonde la Baraka Mazimbu Morogoro tunawasalimu katika jina la Yesu.
Amen. Mungu awabariki. Lakini mbali na watoto tuna mwalimu mwingine ambaye tuko pamoja naye. Karibu mwalimu kwa ajili ya kusalimia.
Amina. Kwa majina yangu ninaitwa Rehema Kibona, ni mwalimu wa CWI Mazimbu, Bonde la Baraka, nitajirishalo hata sasa. Karibuni.
Amen. Watoto tumpigie makofi mwalimu, alafu tukae.
Yesu aokoa Mwalimu asifiwe.
Tukae. Ndugu mtazamaji, leo tutakuwa tukijifunza kwa pamoja na watoto wetu wazuri Biblia kwa kutumia alphabet. Na kwa kifupi tutakuwa tukijifunza ABC katika Biblia. Katika Biblia kuna mambo mengi mazuri ambayo yameandikwa kwa ajili ya kutufundisha, kutuonya, kutuelekeza, na kuna vitu vingi vizuri, lakini watoto kujifunza vizuri kama vitu hivyo vitapangiliwa. Na leo tutatumia alphabet A na alphabet B. Tunaanza na alphabet A, lakini kabla hatujaendelea tuimbe pamoja ule wimbo wetu wa hizi ABC. Tusimame tuimbe. Hizi ni ABC.
ABC katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Hizi ni ABC, ABC katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Nazipenda ABC, ABC katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Nazipenda ABC, ABC katika kitabu kitakatifu cha Biblia. A, B, C, ABC katika kitabu kitakatifu cha Biblia. A, B, C, ABC katika kitabu kitakatifu cha Biblia.
Amen. Mungu atubariki watoto, tutakaa. Sasa leo tunajifunza ABC katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Kwenye Biblia kuna mambo mengi mazuri ambayo sisi kama watoto tunapenda kujifunza, na mambo hayo yanakuwa mazuri kama tukijifunza kwa mpangilio. Leo tutajifunza kwa mpangilio mzuri wa alfabeti A, B na C. Mimi nitakuwa nikitaja alfabeti na tutaanza na alfabeti A. Wewe utaniambia katika Biblia uliwahi kumuona nani anaanzia na A, au labda ni sehemu ulitaja kwenye Biblia inaanzia na alfabeti A, au jambo, mambo na vitu vingine vyote vinavyoanzia na alfabeti A, na mimi nitaangalia unaelewa nini kuhusu hivyo. Bwana Yesu asifiwe, watoto wazuri. Tunaanza alfabeti A katika Biblia. Ehe, karibu dada pale.
Alfabeti kwa majina yangu naitwa Elis. Alfabeti A ni Aba, Wagalatia 4:6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu aliyemtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliye Aba, yaani Baba.
Amen. Anasema alfabeti A katika Biblia inawakilisha Aba. Aba inaanzia na alfabeti A, na kama ambavyo tumesikia Aba maana yake baba. Tupige makofi. Amen. Alfabeti A mwingine, alfabeti A katika Biblia. Mpe maisha yake pale.
Kwa majina naitwa Glorious Isaac Kazosi. Alfabeti A nyingine ni Abrahamu. Abrahamu alibadilishwa jina na kuitwa Ibrahimu.
Kuhusu Ibrahim. Karibu kaka.
Vitu vingine Mungu alifanya agano na Ibrahim. Alikuwa baba wa imani.
Mungu alimpatia mtoto aitwaye Isaka kutoka kwa mke wake Sara. Alikuwa na mtoto Ishmaeli kutoka kwa kijakazi.
Tupige makofi. Kwa hiyo mtu mwingine aliyekuwa anaanzia na A katika Biblia tumeona ni Abraham ambaye baadaye jina lake ilikuwa Ibrahim. Ehe, tunaendelea na alphabet A. Mwingine, ehe, karibu kaka, mpe maiki kaka huyu hapa.
Kwa majina naitwa Sasa Moses Imani. Alphabet A, mimi naanzia na alphabet A, mlima wa Ararat.
Anasema mlima wa Ararat. Ehe kaka, unaujuaje huo mlima katika Biblia?
Nilisoma katika Mwanzo 8 mstari wa 4, anasema mwezi wa 7 siku ya 17 ya mwezi, safina ilitua juu ya mlima wa Ararat.
Tupige makofi. Vizuri. Safi, anasema A imeonekana pia katika Biblia ambapo mlima Ararat ulianzia na alfabeti A na huo mlima ndipo ambapo safina ya Nuhu ilitua kama alivyosema mtoto mzuri. Ehe, tunaendelea. Alfabeti A nyingine. Alfabeti A nyingine. Ehe, karibu dada.
Kwa majina naitwa Kindness. Alphabet A inatambulisha Alpha. Alpha, Mungu anajitambulisha kwetu kwa kutumia jina Alpha.
Ehe, anasema Mungu anajitambulisha kama Alpha. Uliiona wapi katika Biblia?
Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 22 na mstari wa 13 na anasema, mimi ni Alpha na Omega, mwanzo tena mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Revelation chapter 22 verse 13, the Bible says, I am Alpha and Omega, the first and the last, the beginning and the end.
Tupige makofi. Amesema na Kizungu. Amesema jina Alpha ilianzia na A na Mungu alijitambulisha kama yeye ni Alpha na Omega. Safi kabisa.
Ehe, tumshangilie mwalimu kwa makofi na vigelegele. Sawa, wangapi wamefurahia somo la mwalimu? Sawa, tumejifunza kuhusu alfabeti A na sasa tunakwenda kujifunza kupitia alfabeti B. Ni wangapi ambao wanafahamu kuhusu alfabeti B? Ehe, dada pale.
Kwa majina naitwa Agnes. Alfabeti B inaweza kumtaja Bartimayo.
Ehe, mnafahamu nini kuhusu Bartimayo?
Bartimayo alikuwa ni mtu kipofu. Bartimayo alikuwa mwombaji kipofu. Siku moja Yesu alipokuwa anapita, Bartimayo alimkimbilia Yesu huku akisema, Yesu Nazareti, naomba unirehemu. Iwapo kuna watu walikuwa wakimnyamazisha, yeye aliwaacha. Yesu akamwambia, mleteni kwangu. Yesu akamwambia, unataka shida yako ni nini? Yesu akamwambia, Bartimayo akasema, naomba uniponye. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Sawa, pigieni makofi Agnes. Yesu kaokoa Agnes, ubarikiwe. Tumeona B inazungumzia kuhusu Bartimayo. Bartimayo alikuwa kipofu, lakini Bartimayo alipiga kelele aliposikia kwamba Yesu anakuja, ili kusudi Yesu asikie shida yake. Na Yesu alimuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Tunaona Bartimayo alimwambia ninataka kuona. Akamwambia nataka uone. Na pale pale akamwambia imani yako imekuponya, na Bartimayo akaona. Tumpigie makofi tena Agnesi. Yesu kaokoa Agnesi, ubarikiwe. Mwingine ambaye anafahamu kuhusu herufi B. Ehe, kaka pale.
Kwa majina yangu naitwa Benjamin Bazili.
Leta B nyingine katika Biblia ni Bethlehemu.
Unafahamu nini kuhusu Bethlehemu?
Bethlehemu ni nyumba ya mkate, inajulikana kama Efrata. Naomi na mume wake Elimeleki waliondoka Bethlehemu kwenda Moabu. Ni nyumbani kwa Boazi na Ruthu. Ni nyumbani kwa Mfalme Daudi. Yesu alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi. Mamajusi walitoka mashariki kwenda Bethlehemu kumuona Yesu.
Tumpigie makofi. Yesu aokoa. Tumeona mambo mbalimbali yanayohusu Bethlehemu, kwamba Bethlehemu ilikuwa ni nyumba ya mikate, lakini Yesu alizaliwa pia Bethlehemu na mambo mengine ambayo yalifanyika kwenye hiyo nyumba ya mikate. Mwingine ambaye anafahamu kuhusu herufi B. Wa mwisho, karibu kaka.
Kwa majina naitwa Sylvester Revocati. Herufi B nyingine ni Boazi.
Unafahamu nini kuhusu herufi, kuhusu Boazi?
Alikuwa ni mume wa Ruthu, pia alikuwepo kwenye ukoo wa Yesu.
Sawa, tumeona Boazi ni herufi B. Alikuwa ni mume wa nani? Wa Ruthu, lakini pia alikuwa kwenye ukoo wa nani? Wa Yesu. Tunashukuru. Tuongeze tena makofi kwa ajili yake. Yesu aokoa. Ongeza makofi kwa ajili ya kipindi kizuri hiki cha leo. Ndugu watazamaji, kama jinsi ambavyo mlikuwa mkitufuatilia tangu tulipoanza, na sasa tumefikia mwisho kwa siku hii ya leo kwa masomo haya kupitia alfabeti A na B. Kwa wakati mwingine tena tutaendelea na masomo haya ikimpendeza Mungu. Mungu awabariki, endelea kutufuatilia. Amen.
Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, nichukue nafasi hii kukukaribisha katika somo letu pendwa la malezi ya watoto. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu siku ya leo ametupa neema tena ili tuweze kuwa pamoja. Napenda nikukaribishe mwanzo, tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili yamkini uweze kupata kile Mungu amekikusudia siku ya leo. Majina yangu naitwa Mchungaji Dr. Winfrida James Rwezaula, ni mkurugenzi wa kurugenzi ya watoto CWI. Mara ya mwisho wakati ninafundisha somo hili, tulikuwa tunajifunza kichwa cha somo kilikuwa kinaitwa Mzazi kuwa Kielelezo. Na wakati wa kipindi hicho tulijifunza jinsi ambavyo mzazi anatakiwa kuwa mfano na mtoto aweze kuiga yale yote ambayo mzazi anayafanya, hasa yale yaliyo mema. Na mwisho tulibaki na swali. Swali lile lilikuwa linasema, inawezekana mzazi akawa kielelezo, lakini mtoto akawa na tabia zisizokuwa zenyewe au zilizo kinyume. Swali hili lengo lake kubwa lilikuwa linamtaka mzazi aonapo tabia zilizo tofauti au yale yasiyotarajiwa yanatokea, apate kitu cha kufanya. Asibakie tu kukiri mtoto amebadilika, mtoto amekuwa mbaya, mtoto hivi, na wakati mwingine anagombana naye, na ugomvi wakati mwingine usioweza kuleta tija. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, hapa la msingi kuliko yote ni kutia bidii kuwa kielelezo. Kutia bidii kuwa kielelezo. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Neno la Mungu linasema, nitasoma kama ilivyoandikwa. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayo kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketiko katika nyumba yako Na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Sasa wewe ni kujitahidi kwa upande wako, upande wako. Mtoto aweza kubadilika asifanye kama wewe ulivyojionyesha kuwa kielelezo kwake. Sasa hapa niseme kwamba namba 1, adui anaweza kupanda mbegu kwake, na mbegu hizo anazoweza kuzipanda kawaida. Shetani anapanda mbegu mbaya, hawezi kupanda mbegu njema. Kupitia jamii inayomzunguka, kupitia watoto wenzake, na shetani kumpanda shauku ya kufanya mabaya, inawezekana kabisa. Katika kitabu cha Mathayo 13:24 mpaka 28, neno la Mungu linasema adui aweza kupanda mbegu mbaya ndani ya mtoto, hasa zile ambazo hukuzitegemea kabisa. Wakati mwingine anaweza kuwa adui likiwemo kusudi la Mungu. Na nikuombe mlezi, sisi tunajionyesha kwa kielelezo au kwa vielelezo kwa watoto. Yanapokuja mambo kinyume, tusiwe ni wepesi wa kusema, tusiwe ni wepesi wa kuhukumu. Na yamkini anaweza asiwe mtoto wako, unaona labda mtoto wa mwenzako, yanatokea mambo ya jinsi hiyo. Wakati mwingine linaweza kuwemo kusudi la Mungu ambalo wewe ulioni, ambalo wewe hulijui. Lakini tuseme mbegu mbaya inaweza kupandwa ndani ya mtoto kwa njia mbalimbali. Nimesema kupitia watoto wenzake. Wakati mwingine shetani yeye mwenyewe anaingia ndani ya mtoto, ni kama anamsukuma kufanya vitu vibaya. Sasa tusiwe ni wepesi wa kuropoka mambo au maneno yasiyoweza kufaa. Na wakati mwingine linaweza likaruhusiwa ili kazi za Mungu ziweze kujulikana au ziweze kutendeka. Nitasoma kitabu cha Yohana sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirike ndani yake. Hapa ninatoa tahadhari kama mwalimu, kama mlezi na kama mtu ninayeshiriki kuwafundisha waleaji. Natoa tahadhari kuwa tusihukumu haraka, bali tujue uzembe, kusudi la Mungu vyaweza kumtoa mtoto kinyume na matarajio. Huyu mtu tuliyemsoma hapo kwenye maneno ya Mungu, hata wanafunzi walikuwa na shaka, wanafunzi wa Yesu, au niseme mitume wa Yesu Kristo, walianza kujiuliza maswali. Kwa nini huyu alizaliwa katika hali ya upofu? Na ninafikiri pia walienda mbali sana kwamba huyu mtoto alitenda dhambi. Sasa hapa swali tunajiuliza, waliwaza alitenda dhambi akiwa tumboni? Hivi kweli mtoto anaweza kuwa tumboni akatenda dhambi? Lakini wakaona wamuulize swali muhusika mwenye majibu kwamba kwa nini mtu huyu azaliwe ni kipofu?
Kwa nini mtu huyu azaliwe ni kipofu kutoka tumboni mwa mama yake? Yamkini na mimi ningelikuwepo ningeuliza swali la hivyo. Yamkini na mimi ningelikuwepo ningelipata wasiwasi. Kwa nini mtoto azaliwe akiwa ni kipofu? Je, kuna laana ya wazazi? Je, kuna uharibifu ambao umejitokeza? Lakini neno la Mungu au Yesu Kristo akawajibu, huyu hakufanya dhambi, huyu wazazi wake hawakufanya dhambi, lakini sababu kubwa ni ili kazi ya Mungu iweze kutendeka. Mambo mengine tutayaona kama hivyo, mambo mengine yatajitokeza kama hivyo, au wakati mwingine tabia za mtoto tutaziona zinabadilika, au hali ya mtoto tutaona inageuka, inakuwa tofauti na vile ambavyo tulitarajia, au ile hali inabadilika kutokana labda na mazingira ambayo mtoto amekuwa nayo. Sasa hatuhitaji kuwa na majibu ya haraka yasiyotoka kwa Mungu. Yesu anajibu sahihi kwa nini mtoto yuko vile. Yesu anajibu sahihi kwa nini jambo hili limejitokeza. Ndio maana alitoa majibu la mtoto mwenyewe, lakini imetokea hivi ili kazi ya Mungu iweze kutendeka. Yaani maana yake Mungu ajulikane ni mwenye nguvu. Sasa hatuwezi kusema watoto wote wanaobadilika ni Mungu anataka ajitambulishe. Hatuwezi kusema watoto wote wanaobadilika ni hili yamkini kuna aliyefanya dhambi. Tunahitaji kuwa na jibu la moja kwa moja kutoka kwa Mungu baada ya kuwa tumeuliza. Kwa hiyo tunapoona yamejitokeza mabadiliko, tunapoona limetokea jambo lililobadiliko, tujue kwamba kuna sababu. Yawezekana ikiwa ya kimungu, yawezekana ni maonezi ya kishetani, yawezekana ni tabia ambazo adui ameziweka kwa marafiki zake, au yawezekana moja kwa moja huyu shetani amepanda mbegu mbaya. Sasa kwa hiyo kama ni namna hiyo, twaweza kufanyaje? Twaweza kufanya nini kama walezi? Je, tuangalie tu tuseme ni Mungu karuhusu? Tuangalie tu tuseme mtoto ameambukizwa tabia mbaya? Tuangalie tu tuseme ni shetani ameingiza vitu? Hapana. Hapa tunachohitaji kufahamu, namba moja, tunalo jukumu la kuwaombea watoto kila itwapo leo. Haijalishi wewe umekuwa kielelezo, haijalishi tumeshaziona tabia zinazojitokeza, lakini tunahitaji kuwa na maombi ya mara kwa mara kuwaombea watoto hawa ili hizi tabia zitakapokuja kuchanua, zitakapokuja kutokea, Mungu awe ni muhusika. Kwa sababu kitabu cha Isaya sura ile ya 54, nitasoma ile andiko Isaya 54, Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari ule wa 13. Tasoma. Tusome kitabu cha Isaya sura ile ya 54 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Andiko hili linaonyesha wazi kwamba Mungu anajishughulisha na watoto wetu. Sisi kazi yetu ni kuwaonyesha kwamba sisi ni vielelezo kwao. Tunajionyesha kwamba ni vielelezo, tunajitahidi, lakini tunapoomba manake tunamwalika Mungu aingilie kati katika kuwalea watoto wetu. Tunamwalika Mungu aingilie kati katika kuwalea wale watoto. Yaani maana yake ninapokuwa mbele yao, Mungu awaonyeshe watoto wangu kwamba hiki ninachokifanya ni chema na ndani yake kuna nia njema.
Yaani ninapokuwa ninaomba, manake ninamwalika Mungu aweze kushughulika. Sitatumia akili zangu, sitatumia fahamu zangu, sitatumia uelewa wangu. Kwa hiyo nikuombe kwamba pamoja na kujionyesha, na kwa sababu tunajibu lile swali la kipindi kilichosalia, pamoja na kujionyesha, ni vizuri tumwalike Mungu akawe yeye ndiye msimamizi mkuu wa hawa watoto wetu. Lakini namba 2, huyu mtoto pamoja na kumuombea, ni vizuri anapokosea umuonye, umrekebishe, na pale anapofanya kinyume, yani pale anapofanya kinyume na matarajio, mrekebishe, muonyeshe njia iliyo sahihi. Sio kwamba unamwacha tu na sasa mimi nilishajionyesha hata nani mwenyewe. Saa nyingine adui, Biblia inasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya maonyo inaufukuzia mbali. Usipomrekebisha, usipomuonya, kule kuwa kielelezo wewe, mtoto atajifanyia mambo yake anayoyaona. Sasa kwa sababu unamuonyesha, mrekebishe. Na namba 3, pamoja na kwamba mimi namuonyesha mtoto ya kwamba mimi ni kielelezo, sitaacha mafundisho. Lazima niendelee kumfundisha, nimuendelee kumwelekeza kama tulivyosoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 ya kwamba tunahitaji kumfundisha mtoto kwa bidii, kwa bidii bila kuacha. Na tusimwangalie mtoto kana kwamba tunaangalia TV. Yaani akifanya saa, mimi nilishajionyesha. Akitembea huko, mimi nilishajionyesha. Hapana, wewe unatakiwa umuombe, umrekebishe, umfundishe. Si kwamba tutaishia tu kujionyesha, tutamrekebisha, tutamuombea, tutamwelekeza. Pia tusiwe na tabia ya kupenda kuhukumu wakati hatuna jambo ambalo tumelisimamia. Yaani nina maana kwamba unapoona mtoto amekosea au unapoona mtoto amebadilika, sio moja kwa moja unasema huyu ni shetani, huyu mtoto ana kiburi, huyu mtoto hawajamkanya. Tunahitaji kumuombea, tunahitaji kumsaidia, tunahitaji kumfundisha, tunahitaji kumtia moyo, tunahitaji kumsaidia, tunahitaji kumuombea, tunahitaji kumuonya, tunahitaji kumwelekeza. Na wakati ninafundisha hicho kipindi, nilipokea simu nyingi za watu waliokuwa wanauliza maswali kwa habari ya watoto wa wachungaji, kwamba mtoto wa mchungaji anatakiwa aweje, mtoto wa mchungaji labda ni mjeuri, mtoto wa mchungaji labda yuko hivi. Ndugu mtazamaji, nipende kukutoa shaka. Mtoto anapozaliwa kwenye nyumba ya mchungaji, na yeye ni mtoto kama watoto wengine. Hilo ninaomba ulielewe. Anahitaji kufundishwa kama mtoto mwingine anavyotakiwa kufundishwa. Anahitaji kuelekezwa kama vile watoto wengine wanavyohitaji kuelekezwa. Na wakati mwingine anaweza kuwa ni mtoto wa tofauti kulingana na mazingira anayoishi, lakini ujue huyu mtoto naye ni mtoto. Lakini pia huyu mtoto anaweza kupokea wito wa kazi kutokana na mazingira anayoishi. Kwa hiyo mimi nikuombe usimwangalie mtoto wa mchungaji kama kituko fulani. Huyu mtoto naye anahitaji kujifunza, huyu mtoto naye anahitaji kuelekezwa. Ni kama vile mtoto wa kawaida anabebwa kwenye mimba, anabebwa mimba. Ndivyo hivyo na huyu mtoto anabebwa mimba, si kwa sababu ni mtoto wa mchungaji basi atazaliwa hewani. Kwa hiyo tusi lichukulie swala la mtoto wa mchungaji kugeuka kama ndiyo fimbo ya kumpiga mchungaji. Na tukisoma Agano la Kale tunasoma habari za Haruni na watoto wake, na tuliona jinsi ambavyo Mungu alimpa maelekezo Musa kwamba huyu Haruni na watoto wake watahusika katika masuala ya kufanya kazi za madhabahuni. Katika kitabu cha Kutoka sura 28 mstari wa kwanza hadi ule wa pili.
Neno la Mungu linasema, nawe umlete Aroni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili wanitumikie kwa kazi ya ukuhani. Aroni na Nadabu na Abihu na Eliezeri na Ithamari wana wa Aroni. Nitoe wito kwa mchungaji mwenzangu, ujue Mungu atakuuliza habari zako wewe mwenyewe, habari za ndoa yako, habari za watoto wako, habari za huduma yako. Kama unavyosikia mashutumu yanatokea watoto wa mchungaji, watoto wa mchungaji, naomba pamoja na mambo yote usiiache familia yako. Tengeneza urafiki na familia yako, lakini ujue kuna wajibu. Wewe ukiwa kanisani ni mtumishi wa Mungu, ukiwa nyumbani wewe ni mzazi, ukiwa na mke wako wewe ni mwanandoa, ni mwanandoa. Kwa hiyo niombe hawa watoto wako ukae nao kama mzazi, lakini wajue kwamba wewe unamtumikia Mungu. Naomba tusiwaache tu hivi mpaka yanazaliwa maswali ambayo hayana majibu. Na kwa sababu unamtumikia Mungu, una upendeleo, Mungu atakusaidia ili watoto wako wawe salama, ikiwa pia unaonyesha kuhusika na familia yako. Na kwa kumalizia niseme, mtoto anajifunza kile ambacho unakifanya, na pale ambapo tunaona kuna mabadiliko tutamweleza Mungu, tutamkanya mtoto, tutamwelekeza mtoto. Na wewe ambaye ni mshirika, jua unawajibika pia kumwombea mchungaji na watoto wake kama vile mchungaji anavyokuombea. Na kwa kumalizia sasa, natoa wito, na siku zote ninasema hivi, inawezekana tumefika kwenye koma, hatuoni mabadiliko, labda watoto wetu hawajaonyesha ule mrejesho ambao ni rafiki, lakini Mungu yupo. Mungu hakuwahi kushindwa hata siku moja. Na tusijilinganishe na watoto wengine na wazazi wengine, ila sisi tumtake Mungu tulee watoto wetu, au watoto wetu wawe na matunda ambayo yanaupendeza moyo wa Mungu. Na kwa maneno hayo mafupi nipende kumalizia, lakini kabla sijafunga moja kwa moja, natamani niombe pamoja na wewe mahali ulipo sasa. Twende kuomba. Na ninajua una jambo linakukera, ninajua una jambo linakusibu kwa habari ya watoto wako, ungetamani wawe hivi, ungetamani wafanye hivi, lakini neema ya Mungu ipo. Sasa ngoja twende kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwema. Tumeanza somo hili na wewe ni Mungu ambaye unatamani tuwe ni wazazi wazuri, tuwe ni walezi wazuri, tuwe ni vielelezo, lakini pia tuweze kutokeza watoto ambao mioyo yao, tabia zao, kazi zao, njia zao zinaupendeza moyo wako. Baba Mfalme, tunao watoto ambao wana tabia njema. Hilo tulichukuru, tuchukue nafasi kukushukuru kwa sababu ni wewe uliyewalea, kama ambavyo tumesoma katika Isaya sura ile ya 54 mstari wa 13 ya kwamba watoto wetu watafundishwa na Mungu. Lakini pia tunao watoto ambao yamkini tabia zao sio njema. Naomba Mungu uingilie kati, tujalie hekima na ufahamu, lakini wageuze, wakugeukie wewe, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tunaomba neema yako iweze kuwa kubwa, ukaudhirishe uwezo wa ukuu wako. Achilia badiliko ndani ya mioyo yao. Ninakataa kuwa mateka wa Ibilisi na wang'oa na ng'oa mapando ya shetani yaliyopandwa ndani ya mioyo yao. Mungu, natangaza urafiki, ukawe ni rafiki wa watoto wetu, ukawe ni msaada wa watoto wetu, na vunja nguvu za kichawi na kila aina ya kumezwa watoto wetu walikomezwa, bali wewe Mungu simame kama Mungu na kudhihirisha uweza wa ukuu wako. Baba, nakushukuru, nasema asante katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba na kushukuru, amen. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, ninakushukuru kwa sababu tumekuwa pamoja nawe mpaka mwisho, na nikualike tena katika vipindi vingine. Mungu ataendelea kutusaidia na kututetea ili tukawe ni walezi wazuri wanaobariki moyo wa Mungu.
Mungu akubariki na niseme kwa heri, karibu tena kipindi kijacho.
EAGT.